Karibuni sana wale ambao ni wageni, karibuni kwa ibada yetu. Tunashukuru sana kwa kutembelewa na wageni na pia wenyeji. Asanteni sana kwa kukumbuka kwamba siku ya ibada ni siku maalum na ni siku muhimu sana. Mungu apate kutubariki. Naomba tuweze kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26. Mwanzo 1 mstari wa 26. Hallelujah. Mwanzo 1 mstari wa 26. Inasemaje? Neno la Mungu linasemaje pale? Aha, wale ambao wanaweza kusoma huku mbele, 1, 2, 3. Mungu akasema, tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, na wanyama wa Amina. Hebu tuende katika Zaburi 8 mstari wa 3 hadi wa kumalizia. Zaburi 8 kuanzia mstari wa 3. Anasemaje? Zaburi 8 kuanzia mstari wa 3. Nasikia tunasoma wanyonge sana. Hebu tusome kwa nguvu kama watu ambao wamekunywa chai asubuhi, na kama haujakunywa chai usiwe na wasiwasi. Tukitoka hapa enda ukule kilicho kinono. 1, 2, 3. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo kuliko Mungu, umemvika taji la utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umemvika vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa porini, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia ya bahari. Wewe ilivyo tukufu jina lako duniani mote. Tuombe. Bwana Mungu, tunakushukuru asubuhi ya leo tumeingia katika nyumba yako. Tunashukuru kwa ajili ya pendo lako. Tumeuona mkono wako. Miezi 10 imepita tangu tulipoanza mwaka. Bwana, umetulinda, umetutetea, umetupigania, umetutosheleza Bwana, umetuinua Bwana, umetuhifadhi. Jina lako litukuzwe. Mwezi huu tunatangaza kama neno lako linavyosema kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Tunaelekea tamati mwa mwaka, na sasa tungetaka kutangaza baraka zako katika maisha yetu. Mwezi wa 11 ni mwezi wa kurejeshewa vitu vyote, ni mwezi wa malipo, ni mwezi wa kupokea kutoka kwa Bwana. Na sasa Bwana, tunapokwenda kulisikia neno lako, tunaomba Roho wako atuzungumzie. Bariki kanisa lako, nena na kila mmoja wetu mahali hapa, wadogo kwa wakubwa, vijana kwa wazee, waume na pia wake, wote tubarikiwe na Bwana. Roho wa Mungu tunenee kwa kadri ya ufahamu wetu kila mmoja. Roho wa Bwana, shuka na kushika usukani, utawale ibada yetu, na ni kwa jina la Yesu tumeomba, tuseme amina. Amina, amina. Leo tunakwenda kuangalia somo ambalo nimelipa kichwa chake kuwa ni muumini mwenye mamlaka ya kiungu. Muumini mwenye mamlaka ya kiungu. Tangu Mungu alipomuumba mwanadamu, Kabla ya kumuumba, Bwana aliwaza na pia akahojiana na utatu wake. Akasema katika ule mstari tumesoma wa Mwanzo 1:26, akasema na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, na pia huyo mwanadamu awe na mamlaka juu ya viumbe vyote vya Mungu, awe na mamlaka juu ya wanyama wa pori, awe na mamlaka juu ya samaki, awe na mamlaka juu ya wanyama wa kufugwa, awe na mamlaka juu ya ndege wa angani. Yaani mwanadamu katika kuumbwa kwake aliumbwa na ramani ya Mungu ikawepo. Mungu hakumuumba mwanadamu awe ua. Mungu hakumuumba mwanadamu ili hali amuumbe. Alimuumba akiwa na kusudi na akiwa na ramani ambayo alitazamia kuona mwanadamu akiwa anamfanana, akiwa anamuiga, akiwa anamfuata. Akasema tuumbe mtu ambaye ni wa namna yetu na pia tumpe mamlaka. Leo hii ningeomba tujue kwamba Mungu ametupatia mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa utawala. Mungu ametupa umiliki. Haleluya. Kila mtu akinunua eneo anaomba hati miliki. Kila mtu akinunua gari anaomba awe na logbook ya kuonyesha ya kwamba huyu ndiye mmiliki halali. Watu wanapofunga ndoa wanapewa hati ya ndoa kumaanisha ya kwamba huyu ni mwenzangu halali. Mungu alipotuumba, uhalali na uhalisia wetu uko katika hiyo hati, uko katika hicho cheti, uko katika ile ramani aliyokuwa nayo. Na ramani ya Mungu inasema na tumuumbe mtu mwenye mamlaka. Haleluya. Tumuumbe mtu mwenye mamlaka. Tumuumbe mtu mwenye mamlaka. Utawala maana yake ni kuwa na haki ya kutawala. Dominion means the right to govern or rule or determine. Yaani ule utawala maana yake ni kuwa na haki ya kumiliki, haki ya kuongoza, kutawala na haki ya kuamua, kufanya maamuzi. Huo ndio utawala, kuwa na haki. Viongozi ambao wako katika viti vya utawala wana haki. Ndio utasikia tunasema mheshimiwa kiongozi wetu amesema, mheshimiwa mtawala wetu amesema, na akiamua ni hivyo, kwa sababu ana haki, ana haki ya kuamua. Wametutangazia juzi ya kwamba ifikapo mwezi wa pili mwaka ujao, sijui mwezi wa pili ama ni wa, lakini kuna mwezi wametaja, sijui wa pili wa nne, kuna tarehe wameweka ya kwamba kuna baadhi ya sarafu ambazo tunatumia kwamba hazitatumika tena. Ni maamuzi ya utawala uliopo, na wakasema baada ya hapo wale ambao watakuwa bado na hela za namna ile, sasa itakuwa makaratasi. Maamuzi yametoka kwa utawala ya kwamba kifika kipindi fulani kuna baadhi ya noti ambazo tunatumia Hazitakuwa halali tena. Ni mwenye mamlaka, ana haki ya kuamua. Siku moja wanaamka wanasema siku fulani hakuna kazi kwa sababu mkubwa ametangaza kwamba itakuwa ni likizo, itakuwa ni siku ya mapumziko kwa sababu ya 1, 2, 3. Wewe jaribu kutangaza, tutakuuliza wewe ni nani? Hauna mamlaka. Haleluya, hauna haki. Lakini kiongozi mwenye mamlaka akitangaza inakuwa. Kwa hivyo Mungu alipomuumba mwanadamu alitamani awe na uweza, awe na mamlaka, awe na haki ya kutawala, kuongoza na kutangaza na kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Mtawala wa eneo ana utawala juu ya lile eneo, na lile eneo lake linaweza kuitwa himaya ya utawala wa mtu fulani. Buhira tuna kiongozi mwenyekiti. Kwa sasa wako nje kidogo kwa sababu ya chaguzi ambazo zinakuja mwezi huu hatimaye mwishoni. Lakini kuna himaya ambayo tunaita mtaa wa Buhira. Mtaa una kiongozi wake. Huo mtaa hiyo tunaweza kuita himaya inayoongozwa na mwenyekiti. Wilaya ya Ilemela ina mtawala ambaye ana haki, ana mamlaka juu ya eneo nzima. Kwa hivyo Ilemela, wilaya ya Ilemela ni himaya ya yule kiongozi. Taifa la Tanzania lina kiongozi ambaye ni Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Ni himaya ambayo ameisimamia kihalali na ni haki yake, ana haki. Kwa hivyo kila eneo ambalo lina mtawala ni himaya yake. Mtu yeyote ambaye ako na himaya, ako na eneo ambalo amelisimamia, ana mamlaka ya kulitawala. Bwana Yesu asifiwe. Ana mamlaka ya kulitawala. Na sijui kama Wakristo tunafahamu kwamba na sisi ni watawala. Haleluya. Kanisa letu tunaliita kituo cha utawala. Kituo cha utawala. Ule utawala hauko tu katika hii nyumba. Hii nyumba ni mahali watawala wanakuja, wanapewa mwongozo, wanapewa taratibu, wanapewa nguvu ya kwamba enendeni mkatawale, enendeni mkamiliki, enendeni mkaamue mambo. Kwa hivyo hii nyumba tunaita kituo cha utawala, maana mahali hapa ndipo watu wanaachiliwa, wanatumwa, wanapelekwa waende wakatawale. Kwa hivyo kila mmoja wetu hapa asipojua yale mamlaka aliyopewa na Mungu, utakuta siku zote anaishi bila uweza, anaishi bila ufahamu wa kwamba yeye ni mtawala na wala sio mtawaliwa. Haleluya. Mimi sijaamini ya kwamba tumeingia katika nyumba ya Mungu. Neno la Bwana limetuita watawala pamoja na Kristo. Neno la Bwana limetuita watawala juu ya dhambi. Limetuita watawala juu ya ulimwengu wa giza. Limetuita watawala juu ya nguvu zote za shetani. Alafu tukitoka hapa twende kule nje, ukute nguvu za giza ndiyo ziko juu na sisi tuko chini. Hapo kuna makosa.
Wakati Mungu alipotupatia uweza, alipotupatia nguvu, aliposema ya kwamba tumuumbe mtu kwa mfano wetu na sura yetu, maana Mungu ni mtawala, akasema ili na hawa nao wakatawale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuumba sio kwamba utawaliwe, lakini Mungu alikuumba uende ukatawale. Na wale ambao wanatawaliwa, naomba leo kuwafungua ili na wewe uende ukatawale. Usikubali kutawaliwa ili hali Mungu amekuweka uwe mtawala. Haleluya. Mimi nimekataa kutawaliwa na shetani. Mimi nimekataa kutawaliwa na wanadamu waovu. Nimekataa kutawaliwa na tamaa za mwili. Nimekataa kutawaliwa na mapepo. Eti mtu anasema mimi nina jini la mahaba. Ndugu yangu, unatawaliwa na jini. Amka, zinduka. Haleluya. Mtu anatawaliwa na ulevi, anafahamu kunywa ni vibaya, lakini bado unakuta amesonga hatua 5, amerudi 3 nyuma. Zile 5 zote alikuwa amepiga, bado wako kwa hatua ya pili. Anasema nitarudi tena, anakimbia, unarudi. Alikuwa ameacha kuvuta, amerudi tena, ni amekuwa mvutaji. Ndugu yangu, tumeitwa tuweze kutawala, tumeitwa tuweze kumiliki, tumeitwa tuweze kukaa juu na wala sio chini. Bwana Yesu asifiwe. Muumini yeyote ana himaya ya kutawala. Baba wa nyumbani ana himaya ambayo ni familia yake. Haleluya. Mama ana himaya ambayo ni jamii yake. Watoto wana himaya ambayo mwingine ni maisha yake uyatawale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipenda tuweze kutawala. Hebu soma katika ile Zaburi, nafikiri ndiyo hapa. Mstari wa 3 umesema nini? Oh, tumerudi Zaburi 8. Zaburi 8 inasemaje? 1, 2, 3. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mstari unaofuata. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Mstari unaofuata. Umemfanya mdogo kuliko Mungu, umemvika taji la utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umemvitia vitu vyote chini ya miguu yake. Hebu tulia hapo kwanza, mwenye kutusomea anauliza mwanadamu ni kitu gani? Ameangalia nyota, akaangalia mwezi, kaangalia jua, vile na ukubwa wake, vitu ambavyo Mungu ameviumba vinatisha. Akauliza mwanadamu ni nini hata unamwangalia? Umemfanya kidogo tu atoshane na Mungu. Alafu akasema umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Mungu ametutawaza juu ya kazi ya mikono yake. Amekuweka uweze kutawala vitu ambavyo ameviumba. Mungu amekufanya mtawala wa pesa. Kuna watu wanatawaliwa na pesa, ni hatia. Mungu amekupa utawala wa kutawala mapepo na nguvu za giza. Kuna watu wanatawaliwa na mapepo, ni hatia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Mungu ametuweka tuweze kuvitawala vitu vyote alivyoviumba. Haleluya. Ndugu yangu, Mungu hakukuumba utawaliwe na kazi yako. Kuna watu mpaka sasa hawajawahi jua kwamba wao ndio watawala. Nasikia mtu akisema nilifungwa na kazi. Ndugu yangu, ukafungwa na kazi na Mungu amekuweka wewe uitawale kazi, alafu kazi imekufunga, ni hatia. Ni hatia. Ni hatia. Oh, nilifungwa na hili, nilifungwa na hili. Mtu wa Mungu, haujielewi vizuri. Anasema Yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka vitu vyote chini ya miguu ya muumini. Vitu vyote. Ni vitu gani ameweka chini ya muumini? Haleluya. Ameweka vyote, vyote, vyote. Amewaweka wanadamu chini yetu. Haleluya. Ameweka mapepo chini yetu. Amemweka shetani wapi? Chini yetu. Vitu vyote ameviweka chini ya miguu yetu. Vitu vyote, vitu vyote. Usije ukakwazwa, ukapotoshwa, ukayumba, ukatoka katika mahali Mungu amekuweka kwa sababu ya hivi vitu. Mungu amekuweka juu yake. Haleluya. Nguvu zinaachilia uweza wa kumiliki na uweza wa kutumia nguvu na mamlaka katika kushawishi ukitumia yale mamlaka. Kwa hivyo uweza na nguvu ni za kukusaidia umiliki, uweza wa kukusaidia utumie nguvu na mamlaka ya kuweza kushawishi. Kwa hivyo tumepewa uweza, sio kwamba tu tuliumbwa na tukaambiwa basi endeni. Alisema nawapa mamlaka. Kwa hivyo tumepewa uweza wa kumiliki, tumepewa nguvu za kutawala, tumepewa uweza wa kushawishi. Tusishawishiwe na ulimwengu, lakini sisi tuushawishi ulimwengu. Usishawishiwe na marafiki. Ni makosa muumini kushawishiwa na marafiki na ulimwengu, akaacha njia na kusudi la Mungu akafuata ushawishi wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Ametupatia ushawishi. Kitu kingine Mungu ametupatia ni command. Command, amri. Amri ni mkazo ambao unatumia nguvu kuelekeza na kutangaza mambo kiholela holela. Ayayaya. Unatangaza mambo kiholela holela. Yaani ukiwa na amri una uwezo wa kutangaza mambo. Ndio unaona Abrahamu anasema wakati Mungu alimwambia enda ukamtoe mwanao sadaka, yeye alishukua kisu. Anasema Mungu alisema huyu ndiye mrithi, akasema nitamtoa, maana yeye Mungu anaita mambo ambayo hayapo ni kana kwamba yapo. Yaani anatangaza mambo kiholela holela. Unaita vitu si kwamba umeviona, lakini ni kwa sababu najua vyote vinawezekana katika Mungu. Sisi tunangoja mpaka tuone ndio tuseme, hey, nimeona moshi mweupe. Hey, nimeona hili. Mtu ambaye ana command, ana amri, anaita hata yale mambo hayapo. Ndio utasikia mchungaji ametangaza akasema umepona. Unaanza kuuliza, mchungaji angejua bado ninaumwa na kongojo. Ndugu yangu, tumetangaza yale ambayo hatuyaoni, maana tuna amri ya kuyatangaza. Na tukitangaza hayo hayo tumetangaza yanatukia, maana tuna amri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunatangaza mambo. Ndio unasikia tukisema, Biblia ikisema aliye maskini aseme ni nani? Ni tajiri. Unatangaza tu kiholela. Wengine wanasema nikisema nina hela waanze kunikopa. Wewe si utangaze uone Mungu vile atatuma. Wakija kukukopa watakupata nazo. Haleluya. Eti tangaza nimepona na bado unaumwa, ikisema na nikisema nimepona halafu bado ninachechemaa. Ndugu yangu, tangaza ili unapopiga hatua mbili tatu waone umesimama. Lakini ukingoja mpaka upone, hautumii amri ambayo Mungu amepatia waumini. Unatangaza, unatangaza. Ndio unaona tunatangazia watoto wetu, wakati mwingine wako mwisho, lakini tunaambia wewe ni kichwa, wewe sio mkia. Wewe ni wa juu wala sio chini. Wewe ni mtawala na wala sio mtawaliwa. Wewe ni mkuu wala sio mtumwa. Tunatangaza na hadi wale watoto bado ni wachanga. Yale Mungu yanakuja kutukia. Haleluya! Tunatumia mamlaka kwa amri. Tunatumia mamlaka kwa amri tunapokwenda kuwaombea watu. Samahani, kuna wakati tunaweka imani zetu kwa hawa watu ambao tunawaona ni viongozi wetu, ni wachungaji, waombezi, manabii. Tunaweka imani zetu kwao, ni kama wao ndio wana ule uweza. Wale ni watu tu wanajua kutumia amri na wanajua wakitangaza hayo mambo yanatukia kulingana na vile walivyoyatangaza. Wewe ukijua kwamba una amri, tangaza ndugu yangu, itakuja kutokea. Tangaza na itakuja kutukia kama vile ulivyotangaza. Bwana Yesu asifiwe. Dominion is to have absolute control. Utawala ni kuwa na udhibiti kamili. Yaani unakuwa na udhibiti kamili. Si kwamba unatawala ama unaamua mambo na kuna mengine yanakuponyoka. Mzazi yeyote ambaye ana watoto nyumbani, ana mke nyumbani, ana mume nyumbani, wale ambao wamepewa kazi ya usimamizi, wamepewa dominion, wamepewa utawala. Ule utawala ni kuwa na udhibiti kamili. Lolote ambalo umeambiwa simamia hili, unakuwa na udhibiti wake kamili. Kisema leo hakuna mtu anakwenda kule, kila mtu atii hilo, maana una mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema wote tuwe ndani saa fulani, wote wanatii, maana wewe ni mtu mwenye amri. Ni kuwa na udhibiti ambao ni kamili. Naomba Mungu atusaidie kudhibiti mambo kikamilifu. Naomba Mungu akusaidie uweze kudhibiti maisha yako. Dhibiti tamaa zako. Dhibiti vita ambavyo unaona vinajaribu kuinuka juu ya maisha yako. Mtu wa Mungu, Bwana akusaidie uweze kuwa na utawala ambao ni utawala mkamilifu. Mungu alisema tumpe huyu mwanaume ama huyu mwanadamu aweze kusubdue. Kusubdue ni kule kutiisha. Unatiisha hata tembo na vile alivyo mkubwa, akaambiwa yule mwanadamu umtiishe. Hata simba na alivyo mkali, Mungu akamwambia mwanadamu, enda umtiishe huyu simba. Bahari hii na vile ilivyo kubwa, bado Mungu akamwambia mwanadamu, hiyo bahari uende ukaitiishe. Tunatiisha, haleluya. Tunatiisha hata utawala ulio katika anga hili. Ndio unakuta tunaongea na kifua mbele, maana tuna amri. Haleluya. Tunatangaza wachawi wote wa eneo hili, msipobadilika uchawi warudie, na yale mambo mnapanga ya waathiri nyie, sio sisi. Tuna amri hiyo. Tunasema mchawi asiishi, amgeukie Bwana aokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni amri tunayo. Washirikina tunashukua yote ambao wamerusha kwetu, tunawaambia iwarudie wao. Yale waliopanga kwetu irudi kwao wenyewe. Tuna hiyo amri. Si wao walishukua kwa mikono yao, sisi nasi tuna amri, tunarudisha vyote walivyoleta kwetu. Tuna amri ya kukanusha yale ambayo yametoka katika midomo ya wenye kulaani. Tunakanusha, maana tuna amri. Bwana Yesu asifiwe. Tuwa Mungu, Mkristo muumini ana mamlaka makubwa, ana mamlaka ambayo ni mamlaka ya ajabu mno. Sasa utawala ama roho ya utawala inafanya kazi katika mtazamo wa imani. Imani ni uwezo wa kuzalisha mwitikio kutoka kwa neno la Mungu.
Haleluya. Katika Warumi Biblia inasema ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hivyo ili uwe na imani lazima usikie, na sio tu kusikia maneno, lakini anasema ni kusikia neno la Mungu. Wakati unapolisikia neno la Mungu, pale ndipo imani inazaliwa. Sasa ukishapata imani unazalisha muitikio. Neno la Mungu limesema nini? Ya kwamba mimi ni mbarikiwa, sijalaaniwa. Mdomo wangu hakuna wakati utatamka laana tena. Oh, sijui sisi tumelaaniwa na nani? Mungu amesema amekubariki. Na ndipo unakuta Balaam anasema wale Mungu amewabariki hakuna wa kuwalaani. Umezalisha lile neno, umeungana na lile neno. Sasa unaweza kuungana na kile Mungu amesema, na ikawa kwamba ndiyo hiyo, hayo ndiyo maisha yako. Aliyesema ya kwamba mgonjwa aseme nimepona ni Mungu. Sasa kama neno la Mungu limesema useme nimepona, unasema nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo ukiwa unaumwa unasema nimepona. Kwa nini? Neno la Mungu limesema. Kwa hivyo singoji mpaka nipone ndiyo nianze kusema nimepona. Hamna, ni kwa sababu neno la Bwana limefanya nini? Neno la Bwana limesema. Kwa hivyo imani ni uwezo wa kuzalisha mwitikio. Yaani unazalisha mwitikio ya kwamba kile neno la Bwana limesema ndiyo halisi kwangu. Kile neno la Bwana limetamka, hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa. Hiyo ndiyo imani. Hiyo ndiyo imani. Katika Waebrania 11:1 anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kuwa na uhakika, kutokuwa na mashaka kwa yale mambo ninayoyatarajia. Natarajia Mungu aniponye, sina mashaka. Hiyo ndiyo imani. Ninatarajia Mungu ainue jamii yangu, hayo yatakuja kutokea, maana sina shaka, nina uhakika ya kwamba itatokea. Uwezo wa kuzalisha mwitikio wa kile neno la Bwana limesema, hiyo ndiyo imani. Basi umuhimu wa utawala tu, wakati tumepewa utawala tunakuwa in charge ya ulimwengu kwa niaba ya Mungu. Zaburi 72 mstari wa 8 hadi wa 11. Zaburi 72 mstari wa 8 hadi wa 11 inasemaje? Tuko pale? Aha, tusome. 1, 2, 3. Na awe na enzi toka bahari hadi bahari, toka mto hadi miisho ya dunia. Wakaao jangwani na wainame mbele zake, adui zake na warambe mavumbi. Wafalme wa Tarshishi na visiwa na walete kodi. Wafalme wa Sheba na Seba na watoe vipawa. Naam, falme wote na wamsujudie, na mataifa yote wamtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu amemweka mwanadamu aweze kuitawala dunia kwa niaba yake. Ndio unasikia anasema watawala wa dunia waweze kuleta kodi kwake. Anasema wakuu wengine waweze kuja na kumsujudia, maana Mungu ndiye anafaa kusujudiwa. Sasa wale watakuja kusujudu mbele zetu, maana sisi tunamwakilisha Mungu. Ndugu zangu wenye mapepo wanapokuja kwako, sio wewe ukimbie, ni hayo mapepo yainame mbele zako. Naomba amina ya mtu. Wakati wenye ukoma wanapokuja kwako, sio ulize nifanye nini. Tayari kile Mungu amefanya, kile Mungu angefanya kama ni yeye ako hapo, wewe ndiwe umepewa nafasi uweze kukifanya. Amen. Yesu Alifanya nini wenye ukoma walipokuja kwake? Aliwaambia takasikeni, na wote wakaondoka wakiwa wanamshukuru Mungu. Wagonjwa walipoletwa kwake, Yesu alifanya nini? Aliwagusa na wakawaponya. Kama wewe sasa wagonjwa wamekuja kwako, ni kwamba hawa Mungu ametuma kwangu, kile Mungu angefanya akiwa hapa, mimi ndicho nitafanya. Ndio utakuta wakati wote tunasema enda kwa amani, Mungu amekutana na haja ya moyo wako. Eli alimwambia mwanamke tasa, akamwambia enenda kwa amani, Mungu amejibu haja ya moyo wako. Alijuaje? Alijuaje? Ni kwa sababu sisi ndiyo tunaotawala kwa niaba ya Mungu katika ulimwengu huu. Amen. Anasema na awe na enzi toka bahari hata bahari. Hayo ndiyo mamlaka uliyo nayo. Uwe na enzi toka mto hata miisho ya dunia. Sema amina. Wale wanaokaa jangwani na wainame mbele zake. Ni kina nani wanakaa jangwani? Umepewa waje wainame mbele zako. Haleluya. Adui zake na warambe mavumbi. Eti sisi kila wakati, oh, yule ni adui wangu. Ukimuona anakuja wewe ndiye unaramba mavumbi. Hatia ni hatia. Maadui ambao wameinuka juu yetu, wao ndio wataramba mavumbi, sio sisi. Haleluya. Maadui ndio wataramba mavumbi, maana tumeambiwa wamewekwa chini ya miguu yetu. Huko ndio wataramba mavumbi, sio sisi. Eti mimi sitakangi kukutana na yule jirani, ni mtu mbaya mno. Ni wapi tukutane uso kwa uso? Si wanaume ni kuonana ama ni nini? Si wanaume ni kuonana? Mtu aliye na swali tukutane aniulize. Nina mamlaka. Mungu amesema maadui zako warambe mavumbi chini yako. Hai, ndugu yangu, hayo ndiyo mamlaka Mungu amekupa. Tunakimbia uchawi. Tunataka hao wachawi wajue wao ndio wataondoka, sio sisi. Wachawi ambao wanatumia hila za giza tuwakimbie, kwani wana nguvu gani? Wanadamu tuwakimbie. Watu ambao wanategemea pumzi ya Mungu ili waishi, tuwakimbie, twende wapi? Wao ndio watakimbia. Wataramba mchanga, wataramba mavumbi, sio sisi. Haleluya. Wao wataramba mavumbi, sio sisi. Ameroga, urogi wake umrudie, na kile alichokusudia kwetu kifanyike kwake. Haleluya. Alikuja kulaani, laana imrudie. Alikuja kufunga njia zetu, za kwake zifungwe. Sisi hakuna mtu wa kutuzuia kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuumba ulimwengu alafu akaumba wanadamu na akaondoka akaenda zake bila ya kuweka utaratibu na kumpatia mwanadamu jukumu la usimamizi, uwakili katika utukufu wa uumbaji wake ambao uko na unaendelea. Mwanadamu ana control. He controls all powers because all were created for his pleasure. Yaani Mungu anatawala vitu vyote chini ya huyu mwanadamu, kwa sababu vitu vyote viliumbwa ili viweze kumtukuza Mungu, viliumbwa ili viweze kuleta utukufu kwa Mungu. Kwa hivyo vitu vyote Mungu alivyoviumba vimewekwa chini ya kanisa. Haleluya. Mungu ameweka vitu vyote chini ya waumini. Mungu ameweka hela chini yetu. Haya ya. Mungu ameweka nguvu na utawala chini yetu. Ndio unaona tunasimama hapa kwa hii madhabahu, tunasema Tanzania iongozwe na wenye haki. Tunatangaza Buhira iongozwe na wacha Mungu. Tunatangaza ujirani wetu uwe ujirani wa amani, maana sisi ndio tuna mamlaka ya kuamua. Mungu alituumba na akatufanya tuweze kuvitiisha vitu vyote, maana vyote vilikuwa vilete utukufu kwake. Haleluya. Mungu alifanya vitu vyote viweze kuleta utukufu kwake. Sasa basi, ni vipi tutatembea katika Utawala, walking in dominion. Walking in dominion, kutembea kwa utawala. Kutembea kwa utawala ni kufahamu, kujifahamu wewe ni nani katika Kristo na kuelewa ya kwamba wewe katika yeye kuna nguvu ambazo, acha nisome kwa Kiingereza, anasema it is to know who you are in Christ and understand that in you through him is the power to lay hold on to the promises of God and possess them until the day of the Lord. Kwamba unajielewa wewe ni nani katika Kristo na unafahamu ya kwamba katika wewe ndani ya Mungu, ndani ya Kristo kuna nguvu za kushika ama kuteka vitu ama zile ahadi za Mungu ambazo alizoziachia. Umepewa nafasi ya kuzimiliki mpaka siku ya Kristo atakaporudi. Uelewe ya kwamba ndani yangu kuna uweza, ndani yangu kuna mamlaka. Mtu atusomee katika Waefeso 3:20. Waefeso 3 mstari wa 20. Waefeso 3 mstari wa 20 nasemaje? Kama tuko hapo tusome. Aya 1:3. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Atukuzwe yeye Mungu awezaye kufanya mambo yote tunayo, kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoyaomba na yale tunayowaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kumbe ule utendaji wa Mungu unatumia ama unatimilika kupitia nguvu ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Haleluya! Anatenda zaidi ya yale unayoomba kupitia hicho ambacho tumekiita imani. Anatenda mambo yaliyo zaidi ya yale ambayo unayowaza kupitia hiyo nguvu ambayo ameweka ndani yako, ambayo ndiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutembea katika imani ni kujua ya kwamba Mungu anaweza kufanya zaidi ya yale unayoomba. Oh Mungu, naomba unipe kagauni, kagauni tu. Na kwa nini usiombe upewe kiwanda cha kutengeneza magauni? Haleluya. Yaani unakuta wewe uliomba kagauni, Mungu akakupa kiwanda cha kutengeneza material za kushona gauni. Wewe uliomba sijui chupa ya maziwa, Mungu akakupatia ng'ombe. Haleluya. Uliomba sijui nini, Mungu akakupa zaidi ya kile ulichoomba. Huo ndio uweza. Hivyo ndivyo kutembea katika utawala. Unatembea katika utawala. Unatembea katika utawala. Hivyo ama huo ndio uweza wa mtu wa Mungu ambaye amefahamu namna ya kutembea katika utawala. Waebrania 10 mstari wa 24 anasema, let's hold unswervingly to the hope we profess, for he who promised is faithful. Anasema basi tushike na tukamate vizuri bila kuyumba lile tumaini ambalo tunaloliungama. Ehe. Maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tunaambiwa tushike vizuri, tushikamane na kile ambacho na tumaini letu kupitia yale maungamo yetu, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu aliyesema ya kwamba hakuna katikati yetu mtu ambaye atakuwa mgonjwa. Haleluya. Ukigonjeka lazima uende kwa hiyo koti ya Mungu, mwambie Mungu, ulisema hakuna katikati yetu atakayekuwa mgonjwa. Huu ugonjwa si wa kwangu. Haleluya. Akasema katikati yenu hakuna mtu ambaye atakosa kupata watoto. Ukikosa Unaenda mbele zake, unamwambia Mungu, hapa kuna mambo ambayo sio halali. Ulisema katikati yetu hatutakosa watoto, naomba watoto wangu. Yaani ushike kabisa, ung'ang'anie kabisa ile ahadi, maana mwenye kuitoa ni mwaminifu. Huo ndio utawala, ndugu yangu, huo ndio utawala. Amesema Mungu ya kwamba tutakopesha mataifa mengi na wala sisi hatutakopa. Alafu unakuta wewe ndiwe unadaiwa. Ni hatia, ni hatia. Maana Mungu amesema mtakopesha na wala hamtakopa. Sasa ukiona hiyo roho ya madeni madeni na kuandama, unanyanyuka unasema hii siyo ya kwangu. Hii ni wrong number. Nasikianga wakisema umepiga namba ambayo sio. Hii ni wrong number. Hii sio hiyo namba ulikuwa unapiga. Kwa hivyo wakati unaona mambo yamefanyika kwako, kwa sababu unatembea kwa utawala, unasema haya ninaona sio ya hapa. Unaona watoto wameanza kukua watundu, wasumbufu, hawaeleweki. Unasema hawa wa kwangu, Mungu hakunipa watoto wa aina hii. Mungu alinipa watoto ambao ni watii. Mungu alinipa watoto ambao ni waelewa. Hakunipa vibaka, hakunipa watoto watundu, hakunipa watoto wasiotii wazazi. Unageuza hiyo hali, maana aliyeahidi ni mwaminifu. Sasa shida yetu tunakaa mahali tunaanza kumlaumu Mungu. Kisema si Mungu ulisema watoto wetu watakuwa kichwa wala sio mkia. Wewe, shetani yuko katika kazi. Anajaribu kuwatoa mahali Mungu amewaweka ili wakae chini udhararike. Aliyeahidi ni mwaminifu, warudishe pale. Waambie nyie ni watii, waambie nyinyi ni wasikivu, waambie nyinyi ni wabarikiwa, warudishe pale ambapo Mungu amewaweka. Bwana asifiwe. Yaani Mungu ameweka muumini kwa hali ya juu. Tunatembea katika huo utawala, tunatembea katika huo uweza na nguvu za mamlaka ya utawala. Spiritual dominion begins in you. Utawala wa kiroho unaanzia na wewe. Amen. Hauanzii na mchungaji, hauanzii na deliverance, hauanzii na mtu ambaye anakuombea. Utawala wa kiroho unaanza na mtu binafsi. Utawala unaanza na mtu binafsi. Maana wewe ndiwe utakaye pitishwa katika hilo darasa la kumwandaa mtawala. Wewe ndiwe utapitishwa katika hilo darasa la kujaribiwa, ndio ujulikane kwamba umekimu vigezo, umepita. Wewe ndiwe utakayethibitisha ya kwamba na kweli nimetosha. Haleluya. Ukionekana kwamba unasuasua, unaondolewa, unaambiwa kando, wewe haujakidhi vigezo. Utawala wa kiroho unaanza na mtu binafsi. Hauwezi ukatawala vitu vingine ikiwa wewe mwenyewe umeshindwa kujitawala. Bwana asifiwe. Yaani wewe mwenyewe umeshindwa kujidhibiti na unataka kutawala vitu vingine. Oh, mtu ameshindwa kujitawala, anataka atawale jamii yake. Hakuna. Mtu mwenye ameshindwa kutawala maisha yake na ya jamii yake hivyo hivyo. Katika Timotheo anasema kama mtu hajaweza kuitawala nyumba yake vizuri, nyumba ya Mungu ataiweza kweli? Kwa hivyo ili mtu aweze kupewa nafasi ya kuongoza katika nyumba ya Mungu, lazima aonyeshe kielelezo chema kwamba ameweza kuitawala nyumba yake. Ili mtu aweze kufanywa mtawala, lazima kwanza aonekane amejitawala. La sivyo hautaweza kutawala kazi ya Mungu. Utawala wa kiroho unaanza na mtu binafsi. Kwa hivyo kitu cha kwanza cha kutawala na adui wetu mkubwa ni huu mwili. Flesh is our greatest enemy. Mwili ndio adui wetu mkubwa. Vita ambavyo tunavyopigana, tunapigana na maroho, Machafu, tunapigana na demons, tunapigana huku tukikemea roho chafu. Hatuwezi tukafaulu katika hizo vita kama kwanza hatujaweza kushinda mwili. Bwana asifiwe. Lazima kwanza tushinde mwili tu, yani tutiishe miili yetu. Hapo ndipo tunaweza kwenda na tukaanza kukemea mapepo. Mamlaka ya kutawala yanaanza wakati wewe mwenyewe umejishinda. Lazima kwanza ujishinde. Ukijishinda basi utashinda ulimwengu. Haleluya. Ukijishinda utashinda na vitu vingine. Wanaume fulani waliona kazi mitume wanafanya ya kufungua watu waliofungwa, na wakamuona Paulo ni mkakamavu sana katika hiyo kazi. Wakamfuata wasikie anatumia nguvu gani, anatumia maneno gani. Wakasikia Paulo akisema, kwa jina la Yesu wa Nazareti, toka e pepo, na mapepo anatoka. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, funguka uwe huru. Na kweli yule mtu anafunguliwa. Vijana wa mzee mmoja aliitwa Skeva wakaanza kufuata ule utaratibu na wakaanza kuanza kukemea, wakaanza kufuata wenye mapepo. Huyu mmoja wakampata, kaanza kumwambia, katika jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, tunakuagiza utoke. Pepo akawaangalia, ona nyinyi hamjajishinda. Akauliza, Paulo tunamjua na hata Yesu tunamjua, nyie ni kina nani? Haleluya! Aliona watu ambao bado hawana mamlaka, bado hawajajishinda, bado mwili unatawala. Ndugu yangu, hauwezi. Mimi hushangaa sana wakati tunapokwenda kufungua wenye wamefungwa na mapepo, wengine wamefungwa na mambo fulani, na unakuta mtu akikaribia anataka kumwekea mtu mkono, ukimwangalia mwenyewe kabisa unajua huyu. Ndugu yangu, ogopa sana. Usikimbilie kufukuza mapepo kama wewe unajua kuna jambo linakusumbua. Ukijua kuna kitu ambacho katika maisha yako haujakishinda, haya wache, maana yanaweza yakatoka kule na yakaruka kwako. Mtu ambaye ana mamlaka na haki ya kuweka wengine huru ni yule mtu ambaye ako huru tayari. Mtu ambaye ana mamlaka ya kufungua wengine ni yule ambaye minyororo yake tayari imekatwa. Bwana asifiwe. Lazima tujishinde, lazima tushinde hiyo miili yetu. Ndio Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili nasema, toeni miili yenu iwe sadaka iliyo hai na iliyo takatifu na inayo kubalika kwa Mungu. Kasema hiyo ndiyo ibada yenu kamili. Alafu mstari wa pili anasema, mgeuzwe kwa kufanywa upya katika nia ya mawazo yenu, ili mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yaliyo ya kukubalika na pia yaliyo makamilifu. Kwa hivyo, ili tuweze kufanyika watawala na tuweze kuwa na mamlaka, lazima kwanza tutoe miili yetu iweze kuwa sadaka kwa Mungu. Utoe mwili wako. Hauwezi ukatoa mwili ukaupeana ulimwenguni uendelee kufanya vitu vya kiulimwengu na huku bado unataka kumtumikia Mungu, hautaweza. Hauwezi ukatawala vya mbinguni wakati umeshindwa kuvitawala vya ulimwenguni. Naomba mtu aseme amina. Yale ambayo yamekushinda katika ulimwengu, hapo ndipo kiwango chako kimefika. Ulishindwa kujitenga na jambo hili, basi hapo hapo maisha yako yamekomea hapo. Huku kwingine hautawezana nako. Hautawezana nako. Kwa hivyo utawala ni wa mtu ambaye tayari ametoa mwili wake, ameupeana ukawe dhabihu, ameutoa ukawa sadaka, anamtumikia Mungu. Sasa anaweza akajua mapenzi ya Mungu ndiyo nini, na hapo ndipo anaweza akatumia yale mamlaka kwa kikamilifu.
Mpaka kwanza tuweze kumiliki maisha yetu wenyewe, of habits and desires, yani zile tamaa na tabia. Uraibu, kuna mtu ambaye ni mraibu wa pombe, mwingine ni mraibu wa madawa, ni mraibu wa uvutaji wa bangi, sigara na mambo kama hayo, mwingine ni mraibu wa uzinzi. Mpaka uweze kwanza kumiliki mambo hayo, tamaa ambazo zimepita kiasi, lazima kwanza tuweze kuangika msalabani. We must crucify, tuangike mwili wetu kwanza, tabia hizo tuweze kuzimiliki, tuweze kuzidhibiti, tuweze kuzicontrol tamaa za mwili pale tukizitiisha katika dictates za Mungu, katika yale Mungu ameamua, katika amri ya Mungu, pale ndipo tunaweza tukaitwa watawala. Bwana asifiwe. Yaani hayo mambo ambayo yanayotusumbua tunapoyatiisha na yanaanza kutii amri ya Mungu, basi hapo tunaweza sasa kuanza kuitwa watawala. Haleluya. Lazima tuamue kukua tofauti. Choose to be different. Amua ukuwe tofauti. Kiongozi sio mfuasi. Haleluya. Kiongozi sio mfuasi. Lazima wewe kwanza ushinde, ndio huku uje utuhimize ya kwamba inawezekana, ndugu zangu. Huku uje utuambie inawezekana, tunaweza tukafanya hili tukafanya lile. Yale umeyashinda, utaweza kuwa na uwezo wa kutushawishi, maana tayari umeona hiyo njia inawezekana. Kiongozi sio mfuasi. Lazima usome kupitia majaribu na mitihani yako mwenyewe. Ukijaribiwa ulifanya nini? Wakati hizo tamaa zilipokuja ulizidhibiti namna gani? Lazima usome kupitia yale majaribu na ile mitihani inayokuja katika maisha yako. Kingine, soma katika zile experience, ule uzoefu. Usome kupitia uzoefu ambao unaoupata katika maisha. Wakati mwingine kuna uzoefu ambao tunapatana nao. Kuna wakati tunapigwa sana, lakini tunasimama. Kwa hivyo hata adui akirusha mishale, unajua hii hakuna mahali itanipeleka, niliishinda. Una uzoefu wa kuvishinda hivyo vita. Alafu na mwisho katika hicho kipengele ni kwamba uamini Mungu ya kwamba atatimiza ahadi yake. Sema amina. Uamini ya kwamba Mungu atatimiza ahadi yake. Nimwambie kijana mmoja siku moja, wakati vijana wanapong'ang'ana na maisha, unakuta lile jambo alikuwa ameshinda na nalo kipindi fulani, kuna wakati unakuta amelirejelea. Anaenda unakuta amelirejelea. Kamwambia siku moja, kijana, lazima uamue kama utakufa uzikwe kwa sababu ya kukataa, kwa sababu ya kushinda hiki, afadhali tukuzike kuliko uendelee na hili jambo na huku bado unasema ninampenda Mungu. Ahadi ya Mungu ni kwamba hata wale ambao wamekufa atakuja kuwafufua. Kwa hivyo kama nitakufa, kama nitaathirika kwa sababu nilijitenga na dhambi, afadhali niathirike. Lazima ujue ahadi ya Mungu. Ndio unakuta Abrahamu mkakamavu na mwenye imani kubwa anasema yeye aliyetoa ile ahadi ni mwaminifu, na yeye ndiye huita vitu ambavyo havimo ni kana kwamba vipo. Akachukua kisu amuue yule kijana, maana yule Mungu aliyesema huyu ndiye atakuwa mtawala, hata tukimuua Mungu atakuja kumfufua. Yaani unajua Mungu mwenye kutoa ile ahadi ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima tuweze kutiisha ama kuileta miili yetu katika udhibiti. Lazima tunase mawazo yetu na kuyadhibiti. Lazima tuweze kuzidhibiti roho zetu. Kati naposema hivyo, ni lazima kila mmoja wetu aweze kuchunga yale maneno ambayo anayoyazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme ya kwamba una imani na Mungu na huku ukirudi nyuma unaanza kusema sioni kama inawezekana. Ndugu yangu, kile umesema hadharani, hata ukiwa kule pembeni, tamka hicho hicho. Kama umesema ya kwamba Mungu amenibariki, hata ukienda huko sema nimebarikiwa. Yaani chunga maneno yako. Chunga maneno yako. Kati tulipokuwa tukijifundisha tukasema yale maneno ama majina ambayo tunayo yatamka kwa watu, hayo hayo ndiyo yanayowafanya kuwa kile kitu ambacho tulichokiumba kwao. Kwa hivyo usitamke kushindwa ili hali huku tumetangaza kwamba wewe ni mshindi. Kama Mungu amesema wewe ni mshindi, wewe endelea kutangaza mimi ni mshindi. Hata ukutane na magumu sema mimi ni mshindi. Hata ukutane na giza unasema mimi ni mshindi. Hata utengwe umebaki peke yako sema mimi ni mshindi. Huo ndio utawala. Chunga maneno yako Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mimi huu ugonjwa naona utaniua. Ndugu yangu, mbona tukaomba? Si ungeendelea tu kuita mauti ije badala ya kutupatia kuomba. Unapoteza maombi yetu. Kama tuliomba tukasema upone, endelea kutangaza nimepona. Bwana asifiwe. Chunga maneno yako. Alafu weka tabia yako pamoja. Wacha tabia yako iambatane na ile imani yako. Tabia yako iambatane na kile ambacho unachokiri. Tabia yako iandamane na kile ambacho unachopigania. Usiseme ya kwamba mimi ninaamini ya kwamba Mungu anabariki, na huku wewe ndiwe unapigana na watu kule, ukiwaambia mtajua mimi ni kabila ile ya kule ambayo haichezewi. Mtu wa Mungu, tabia yako iambatane na ushuhuda wako. Mtawala lazima tabia yake iambatane na kile ambacho anachokiamini. Amen. Kabisa. Usiishi kitu kimoja huku kanisani na kule nje ukaishi kitu kingine. Hata wakati unaona ni kugumu, Bwana akusaidie, endelea kuishi kama mtu ambaye anamwamini Mungu, ambaye anayerejesha, ambaye anaita vitu ambavyo havimo ni kana kwamba vimo. Tabia yako uilete pamoja. Kitu kingine, stand for righteousness. Simamia haki. Amen. Usimamie nini? Mtawala lazima asimamie haki. Usiseme hapa huyu ni ndugu yangu na naona anagandamizwa. Ndugu yangu, hata kama ni mwanao, ukiona ako kwa upande wa makosa, simama hapo useme, mwanangu, wewe ndiye umekosa. Wacha kufunika funika mambo, simamia haki. Mtawala lazima ajue mipaka. Hata kama ni wewe utanyanyaswa, hata kama ni wewe utapoteza, unasema hapa ninakubali nilikuwa kwa hatia. Lakini sisi kuna tarimbo fulani imesimama katika mioyo ya wanadamu. Akiambiwa inama uombe msamaha, anasema siwezi, nitadhararika. Ndugu yangu, afadhali udhararike, lakini haki isimame. Bwana asifiwe. Simamia haki. Simama katika utakatifu. Mwenye mamlaka lazima aweze kusimama katika utakatifu. Sijui nani ametaja hapa akasema, ile wakati kiongozi wa ibada alipokuwa akituzungumzia asubuhi akasema utakatifu wa kanisani uwe ndio utakatifu wa nyumbani. Maana kiongozi akiwa hapa kanisani kiongozi, na bado akiwa kule ni kiongozi. Maana hatuwateui viongozi Jumapili wakija kanisani.
Tulipowateua tukawaambia wewe ndiwe utasimamia hapa, ni kwamba siku zote wewe umesimamia ile nafasi. Kwa hivyo wakati Mungu alipokuteua na akakuita mteule, akakuita mtakatifu, hakuna siku zingine unakuwa ni mwovu, ni mwenye dhambi, na wakati mwingine unakuwa wewe ni mwenye haki. Ukiwa mwenye haki, ishi maisha ya haki. Ukiwa mtakatifu, ishi maisha ya utakatifu. Iwe ni Jumatatu, acha tuone mwenye haki. Iwe ni Ijumaa, acha tuone mwenye haki. Iwe ni Jumapili, tuone mtu mtakatifu. Yaani siku zote uwe katikati ya maadui, ndugu yangu, uwe mtakatifu. Hata wakati njaa imekuuma na hapa kuna kitu, kuna jambo ungefanya na ukapata chakula kwa njia ya kando kando, sema hata hivyo ninamwamini Mungu ataniletea chakula. Hiki cha dhambi sitakigusa, hiki ambacho sio cha mapenzi ya Mungu sitakigusa. Uwe mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mfano mzuri wa kijana ambaye anaitwa Yusufu. Kili Yusufu katika Mwanzo ile 39, elekea kumalizia Mwanzo 39, Mwanzo 39. Aha. Mstari wa 10 na mstari wa 7 anasema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Sasa sikia kile cha mwisho. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Yaani ni mtu hata wakati ako mbali na ndugu zake, ako mbali na nyumbani kwa baba yake, utakatifu na haki zilimwandama. Hata wakati anajaribiwa na mke wa mwenye nyumba, akamwambia siwezi nikafanya ubaya huu nikamkosea Mungu. Mtu wa Mungu, hata ukajaribiwa usimkose Mungu. Uwe mtakatifu. Utawala ni hata wakati umejaribiwa bado unasimama. Namalizia kwa kusema hivi, uphold God's word. Yaani shika neno la Mungu, sema neno la Bwana limesema. Si Yesu alimwambia shetani, imeandikwa, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, lakini ataishi kwa neno la Mungu. Wewe ambaye umeshika neno la Mungu, hata wakati shetani ataleta majaribu, unamwambia neno la Mungu limesema hivi. Neno la Mungu limesema hivi. Kwa hivyo shika neno la Mungu. Alafu la mwisho, furahia mateso. Rejoice in trouble. Yaani ufurahie mateso. Paulo anasema nashukuru Mungu kwamba ameniruhusu nitimize mateso ambayo Yesu hakupata. Yaani hata yale ambayo Yesu hakupata yakampata Paulo, akasema ninamshukuru Mungu amenishirikisha katika mateso. Hata yale ambayo Yesu hakuyapata ninateseka. Ndugu yangu, furahia mateso. Sisi wengine tukipatwa na mateso, hapo ndiyo tunaamua hili haliwezekani. Hapo ndiyo tunasema na huyu Mungu ametuacha. Hapo ndiyo tunasema hakuna haja ya wokovu. Huyu badala ya kusema hivyo anasema namshukuru Mungu amenisaidia, ameniwezesha kushiriki mateso ambayo hakukamilika katika Kristo. Yaani akasema yale Yesu hakutimiza, mimi nami ninayatimiza. Mimi nakomea hapa niwaambie, mtawala lazima aweze kumwabudu Bwana kwa kujitoa. Lazima amwabudu Bwana kwa kujitoa. Yaani usiwe ni mtu wa kufuatwa. Oh, ndugu yangu amka tuombe. Oh, ndugu yangu amka tusome neno. Oh, ndugu yangu. Yaani unafuatwa. Ni mtu ambaye ana worship with commitment.
Yaani una kule kujitoa, unamwabudu Mungu kwa kujitoa, unasimama kwa mamlaka. Mlima wowote ambao unaweza kuja mbele zako, unaweza ukausimamia na kuambia, ewe mlima mkubwa, na wewe ni nani mbele yangu ambaye nina utu na nina wito wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hali yoyote ikiinuka, unaweza ukausimamia na kuiambia wewe ni nani, mlima mkubwa, uwe ni ugonjwa, iwe ni jaribu, iwe ni nini, unausimamia na kuambia wewe ni nani, maana tayari wewe una utawala na una mamlaka ya Mungu. Bwana asifiwe. Usikubali jambo lolote lisimame mbele yako, na usikubali hiyo milima ikaweza kukuzuia kusimama mahali Mungu amekuweka. Don't let it keep you from your place of power and dominion in God. Yaani majaribu yoyote yasije yakakutoa katika nafasi yako ya utawala na uweza wa Mungu ambao amekupatia. Neno la mwisho ni hili. Anasema, na watoto wamekalili hili neno katika Waefeso 4 mstari wa 13. Ni Waefeso ama wamesema kwamba I can do all things. Ni Wafilipi 3:14, 4:13. Wafilipi. Hebu tuwekee huo mstari. Wafilipi ni Wafilipi 4:13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tunaweza tukatawala kwa sababu Yesu ndiye nguvu yetu. Tunaweza tukatiisha nguvu za giza kwa sababu tunatiwa nguvu na Mungu. Tunaweza tukashinda majaribu kwa sababu Yesu ndiye atutiaye nguvu. Naomba kila mmoja wetu tunyanyuke kwa miguu yetu, tutamke maneno haya ya kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunayaweza mambo yote, kwamba majaribu yamekuja, lakini tunayaweza kwa sababu Mungu ndiye anayetutia nguvu. Magonjwa yameinuka, lakini tunayaweza mambo yote, maana Yesu ndiye anayetutia nguvu. Naomba kila mmoja wetu tunyanyuke kwa miguu yetu, tutangaze kwa neema ya Bwana ya kwamba tunaweza kuwa watawala. Hatuwezi tukaendelea kunyanyaswa. Sisi ni nyumba ya utawala. Sema amina. Sisi ni watawala pamoja na Yesu, na kwa sababu ndiye anayetutia nguvu, hata huo mwili tutautiisha ndani ya Kristo, maana ndiye anayetutia nguvu. Hayo majaribu yakiinuka, Yesu atatutia nguvu, tutayashinda. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka ya muumini ambaye anampatia utawala ni kuwa na imani ambayo inazalisha kile Bwana anachokisema. Hebu kila mmoja wetu tangaza uweza wa Mungu ndani yako. Tangaza uweza wa Mungu katika utawala, ili Bwana akusaidie kushinda yote ambayo yanayoinuka. Usitishwe na adui, usitishwe na nguvu za giza, usitishwe na hila za adui. Mungu akuwezeshe kumiliki, Mungu akuwezeshe kutawala. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na hivyo ninaomba nguvu za Mungu, ninaomba ujazo, ninaomba uweza, naomba nguvu za kumiliki, nguvu za utawala, naomba amri ya Mungu katika maisha yangu. Bwana, ninaamulisha hali yoyote ambayo imeinuka, hali yoyote ambayo imesimama mbele yangu, naitiisha chini ya jina lenye mamlaka, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavunja kila ngome, ninavunja hila zote, hali yoyote ya kuniweka chini. Nakataa kuwa mtumwa, bali ninasimama kwa nafasi yangu kama mtawala. Bwana, nayatiisha mawazo yangu, naitiisha roho yangu, natiisha tabia, natiisha uzoefu, natiisha uraibu. Bwana, natiisha chochote ambacho kinaweza kuinuka na kuzuia mapenzi ya Mungu kutimia katika maisha yangu. Bwana, ninatiisha hali zozote ambazo ni kinyume na mapenzi yako, navitiisha vyote, Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ninatangaza kwamba ni mshindi katika Kristo Yesu, ni mshindi katika Yesu ambaye anayenitia nguvu. Nashinda majaribu, nashinda hila za adui, nashinda yote katika yeye anitiaye nguvu. Kuanzia sasa natangaza mimi ni mtawala. Kuanzia sasa natawala, ninamiliki. Kuanzia sasa natangaza ya kwamba nimeshinda ulimwengu, maana Yesu tayari aliushinda. Bwana ni mshindi na ninashinda na zaidi ya kushinda kupitia yeye anitiaye nguvu. Yesu, naomba nguvu zako. Yesu, naomba nguvu zako. Vijana wetu waweze kushinda ulimwengu, ndugu zangu waweze kushinda ulimwengu, wanaume hawa na wanawake hawa waweze kuushinda ulimwengu, waweze kushika nafasi zao za utawala, waweze kushika nafasi zao za utawala, wasitawaliwe na mizimu, wasitawaliwe na nguvu za giza, wasitawaliwe na shetani, wasitawaliwe na ulimwengu. Nakataa wanaume kutawaliwa na mambo ya ulimwengu huu. Nakataa wanawake kutawaliwa na nguvu za kishirikina na uovu wote wa adui. Kwa jina la Yesu Kristo, ninakataa utawala wa mapepo, nakataa utawala wa roho chafu, nakataa utawala wa mizimu, nakataa utawala wa adui katika jina la Bwana Yesu. Natangaza utawala wa Mungu, natangaza utawala wa Mungu, natangaza utawala wa Mungu katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana Yesu.